Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi sitakuwa na mengi ya kusema leo kwa sababu kimsingi naona kama bado naota. Lakini kwa niaba ya wenzangu Optatus na Goodluck, tulikuwa si vema tukashindwa kusema neno la shukrani. Na shukrani zetu tunazielekeza maeneo kadhaa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza kwa wakati wote. Ilikuwa ni safari ndefu kama Kilimsoma alivyosema, kuanzia tarehe 26 baadaye tarehe 27 mwezi wa 9 2020 mpaka leo ni safari ndefu kidogo. Lakini safari ambayo tumemwona Mungu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini sehemu ya pili tunaelekeza shukrani zetu kwa mawakili. Mawakili wamepambana kweli kweli.
Amen.
Na ni wazi kwamba hakuna anayeweza kuwalipa hapa duniani.
Kweli.
Hakuna. Kuna wakati tulikuwa tukana wenzangu tunajadili hivi, hao mawakili wanakujaje? Nani anawaleta? Wanaishi wapi? Mambo mengi tunajiuliza, tunabaki kumwachia Mungu. Na hili linanipeleka kuleta shukrani zetu kwenu Tanzania kwa ujumla, sababu tunaamini kabisa kama wakili Msoma alivyosema, mlikuwa nyuma yao mkiwatia moyo, mkiwatia nguvu pale ambapo wanasonga mbele kwenye mapambano haya. Nanyi ni kwa makundi kadhaa. Kwanza kabisa ni familia zetu ambazo tumewaacha kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba waliendelea kusimama na sisi wakati wote.
Amen.
Lakini pili, familia kubwa ya CHADEMA ambayo hamjatusahau kwa wakati wote. Kimsingi ukifikiria kwa hesabu za kibinadamu, zaidi ya siku 1500 tulitakiwa kuwa tumeshasahaulika kwenye vichwa vyenu.
Kweli.
Lakini mmeendelea kutubeba kwa jinsi ya ajabu, mmeendelea kutufanya kila wakati tuone kama tumeingia jela jana, kwa sababu ya salamu ambazo tunazipata, moyo ambao mnatutia kila wakati tunafika gerezani, mnafika mahakamani, tulikuwa tunatiwa nguvu kweli kweli. Lakini watu watatu ambao niwashukuru ni Watanzania kwa ujumla wasio na vyama, kwa sababu tunaamini kabisa wako wengi ambao walikuwa wanafahamu nini kipo nyuma ya kesi hii, na tunaamini wengi walikuwa wanatuombea. Kwa bila kujali itikadi za vyama, bila kujali misimamo ya kidini, tunaamini tulikuwa tunabebwa na maombi ya Watanzania wengi walio ndani na nje ya Tanzania.
Amen.
Maombi yenu Mungu amesikia. Kwa kumaliza, naomba nirejee Zaburi ya 28, Zaburi ya 28 ile sura ya 28 mstari wa 6 na wa 7, ambapo mwimba Zaburi anasema, na sisi leo tunasema, na ahimidiwe Bwana maana amesikia sauti ya dua yangu. Ndiko pekee tunakoweza kurudisha shukrani zetu, na tunawaalika kwa pamoja tunapoelekea kupokea mwaka mpya, basi tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Amen.
Bwana amefanya.
Amen.
Asante Yesu, haleluya, asante Yesu, asante Yesu, haleluya. Yesu asante.